Oh baby please, rudi nyumbani, peke yangu ninaona unaweza. Tell me why umeniacha peke yangu.
Kwa majina naitwa Alpha Elias Kimweri, anatokea katika shirika la maendeleo ya vijana linaitwa Lestless Development. Shirika letu tupo leo na mradi wa Kijana Wajibika, mradi unaofadhiliwa na Ford Foundation. Mradi wetu umeanza mwaka 2017 Mei, na utaisha mwaka 2019 pia April. Na katika mradi wetu tunajumuisha vijana kuanzia umri wa miaka 15 hadi umri wa miaka 35. Kwa nini tukaja na mradi wa Kijana Wajibika? Sisi katika mradi wetu wa Kijana Wajibika tunaongozwa na sera ya maendeleo ya vijana ya mwaka 2007 ambayo imezungumzia changamoto mbalimbali za vijana kwa ujumla, na pia imeonyesha matamko mbalimbali ya serikali kwamba ni kwa jinsi gani serikali itaweza kutatua hayo matatizo ya vijana. Lakini tunaangalia katika ile sera, katika sura ile ya 4 inaonyesha wadau mbalimbali wa maendeleo ya vijana. Katika wadau mojawapo wa maendeleo ya vijana wapo pia wazazi na viongozi wa serikali ambao ndio tupo nao siku ya leo. Na pia katika sura ya 5 tunaona pia pale kuna swala zima la utekelezaji wa sera. Sasa moja ya utekelezaji wa sera ni kuipitia ile sera. Na katika wadau wa maendeleo ya vijana pia wapo mashirika, asasi zisizo za kiserikali ambao mojawapo ni kama ya kwetu ile Lestless Development. Sasa ile sera imezungumzia mambo mbalimbali, changamoto mbalimbali kuhusu vijana. Lakini tunaamini kwamba mdau namba moja maendeleo ya vijana ni kijana mwenyewe. Kijana ndio anaweza kuwapeleka maisha yake mbele ama kuyarudisha nyuma. Kwa hiyo ndio maana tukaja na Kijana Wajibika. Nini wajibu wa kijana? Zinatokea fursa mbalimbali za kiuchumi, fursa mbalimbali za kiuchumi, za uongozi, lakini vijana wanakuwa wako nyuma kidogo. Ndio maana tukaja na hii Kijana Wajibika. Changamoto ambazo tunakutana nazo, ya kwanza kabisa ni vijana wenyewe. Vijana wanashindwa kuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba maendeleo yao yanaendelea. Tunakuwa na semina mbalimbali, vijana wanashindwa kuonyesha ushirikiano. Tunakuwa kuna mikutano ya vijana kwa ujumla kujaribu kujadili kuhusu changamoto mbalimbali za vijana, lakini tunaona vijana wenyewe wanakuwa wako nyuma katika swala zima la kujadili changamoto zao na kuangalia jinsi gani watazitatua. Na pia vile vile ipo changamoto kiasi fulani kwa viongozi wa serikali, tunapokuwa tunawaelezea wanakuwa wanashindwa kuelewa baadhi ya vitu. Sijajua labda ni kwa sababu ya maelezo ambayo tunatoa, lakini naamini kwamba huwa tunajielezea vizuri, lakini nakiri kwamba hiyo changamoto ipo. Sehemu nyingine tunakosa ushirikiano kabisa, hata hao vijana wenyewe ambao tunawahitaji tunawakosa. Na katika sisi mradi wetu, wadau wetu wakubwa sana ni serikali. Sasa inapokuwa viongozi wa serikali wanashindwa kuonyesha ushirikiano kidogo inatufelisha. Kwa sababu tunahitaji kufikia vijana 19,000 katika mikoa mitatu. Huu mradi wetu tunafanya katika mikoa mitatu. Tunafanya mkoa wa Dar es Salaam ambao tunafanya katika wilaya mbili ambayo ni wilaya ya Kigamboni, tunafanya pia na wilaya ya Kinondoni. Wilaya ya Kinondoni tupo kata tatu. Ipo kata ya Ndugumbi, ipo kata ya Ndugumbi, ipo Mzimuni na ipo pia kata ya Kawe. Na pia vile vile huku Kigamboni tupo katika kata ya Mji Mwema, tupo katika kata ya Tungi na pia tupo kata ya Kigamboni. Na Dodoma tupo Dodoma Manispaa na Morogoro pia tupo Morogoro Manispaa. Wito wangu ni kwamba narudi pale pale kwamba maendeleo ya kijana yanaletwa na kijana yeye mwenyewe. Na pia vile vile huwezi ukatatua changamoto zako ukiwa uko nyumbani tu umelala. Na Wazungu wanasema kwamba we can solve our problem with the same mind who created that problem. Yani hatuwezi kutatua yale matatizo kwa akili ile ile ambayo imeyatengeneza yale matatizo. Kwa hiyo kunahitajika wewe kama kijana ujichanganye na vijana wenzako kuangalia zile changamoto zako unaweza kuzitatua vipi. Unaweza ukawa ni kijana umri miaka 15 ukakutana na kijana mwenye umri wa miaka 27 au 30, atakupa experience ya maisha. Tunajua kwamba hata misingi ya taaluma pia inatokana na uzoefu wa kimaisha. Kwa hiyo ukija utapata elimu kuhusiana na mambo ya kimaisha ambayo yanakuwa yanakusumbua. Ndio serikali tunapata support kubwa, na support kubwa tunayohitaji sisi ni kama mfano pale tunapokuwa tunahitaji vibali vya kutekeleza mradi wetu, kwa sababu shughuli za mradi ni nyingi. Kuna kutoa semina kwa vijana, kuna kuwa na mikutano ya vijana, kunakuwa kuna mikutano ya vijana na viongozi, na pia vile vile tunafanya masuala ya ukusanyaji wa taarifa. Sasa katika ukusanyaji wa taarifa pia huwa tunaomba vibali. Sasa hapo ndo tunaona ushirikiano wa serikali, na ushirikiano wa serikali ndo tunauhitaji ili kuvipata hivyo vibali kwa haraka na ili project yetu iweze kwenda kama tulivyopanga. NGO yetu ya kwetu ni international organization, yani hii ni international organization. Ipo ni nchi nyingi, na washirika wetu wakubwa ni European Unions na pia United States ambao ni kama donors. Kwa hiyo na Afrika zipo nchi 6, na pia nchi za Asia zipo pia, kuna India, kuna Nepal pia nao Restless Development ipo. Kwa hiyo ina wadau wengi. Na siku ya kwanza tunapokueleza masuala kuhusu Restless Development, basi wewe ndio umekuwa part ya Restless Development, kwa sababu organization hiyo inahusika sana sana na vijana. Swala la kujiunga, kwa sababu tunakuwa kuna hii mitandao ya vijana, mitandao ya maendeleo ya vijana. Kitu cha kwanza ni wajibu tu wa kijana yeye kuwa anatafuta taarifa za msingi za maendeleo, na moja ya taarifa ambazo unaweza ukazipata ni taarifa kama za semina zetu. Kwa hiyo utakapopata taarifa ya semina, basi kijana yote unakaribishwa. Kwa hiyo ukishakuja basi hapo ndo utakuwa umejiunga moja kwa moja. Kwa hiyo tutakuunganisha na makundi ya vijana wenzako ambao watakuwa wako kwenye vikundi, basi utakuwa ndio hivyo hivyo, utakuwa ni mdau wa maendeleo kupitia Restless Development.
Kwa jina naitwa Charles Andrew Semizigi, afisa mtendaji wa kata ya Kigamboni, manispaa ya Kigamboni. Leo tumehudhuria semina ambayo iliandaliwa na wenzetu Kijana Wajibika, kwa maana ya program ambayo inaitwa Restless. Na tumejifunza namna vijana wanavyotakiwa kujiamini, vijana waweze kujitambua, lakini vivyo namna vijana waweze kujenga uzalendo, waweze kufanya majukumu yao kama vijana na waweze kushiriki katika shughuli za maamuzi. Ni wajibu wetu kama viongozi kwanza kutoa elimu kwa vijana, kuona kwamba wao wanawajibika kushiriki katika shughuli zote za kimaamuzi, yaani vijana wasiwe nyuma, wawe mstari wa mbele katika shughuli za kimaamuzi, lakini vile vile vijana wajiamini katika kutenda shughuli zote za kimaendeleo. Cha kwanza nilicho sikutegemea kama vijana hawatambui kwamba wao wanapaswa kushiriki katika mikutano, lakini haki zao na sera ile ya vijana inaonekana vijana na viongozi wengi hawaijui. Changamoto kubwa, kuna gap kati ya uongozi na vijana. Nasema hapa na changamoto kubwa sana, kwa sababu nini kinachotakiwa kituunganishe? Kwa hiyo daraja hapa katikati pamekuwa pana daraja kubwa sana. Kwa tuna wajibu sisi kama vijana tubadilike, na kama viongozi tubadilike, na vijana nao wanapaswa kubadilika. Vijana kutokujiamini ni mimi niseme ni elimu ya kujiamini. Hii elimu ya ujasiriamali au elimu ya kujitambua inatoka katika level ya chuo, lakini kuanzia huko kwenye msingi, sekondari, vijana wanaikosa elimu hiyo ya kujitambua. Ninategemea kupitia semina hii vijana kwanza wajiunde kama mtandao, kama timu moja, waweze kutengeneza kitu ambacho kionekane ni matunda ya semina hii. Sio waishie katika mafunzo tu waliotoka leo hapa, baada ya hapo wasiwe na kitu. Lakini wakijiunganisha kama network moja, pana kitu kinaweza kikafanyika. Mheshimiwa Rais aendelee kuwaunga vijana katika kupitia ile mikopo ambayo inawezeshwa kwa 4% tunasema, kwa maana kwa level ya halmashauri na level ya wizara, basi kila mtu awajibike kwa upande wake kuhakikisha kwamba vijana wanapatiwa mikopo ile na mikopo ile inawafikia, lakini vile vikwazo ama masharti yaendelee kulegezwa kwa vijana. Neno la mwisho ni washukuru watoto wa semina hii, lakini semina hizi zisiishie kwa level hii, ziendelee kutolewa kwa ngazi nyingine na nyingine.
Naitwa Adrina Nganda, natokea Kibugumo. Nilikuwapo kwenye semina ya leo ya Restless Development kwenye mradi wa vijana wajibika. Nimejifunza mengi leo. Pamoja tulikuwepo na ushirikishwaji kati ya viongozi pamoja na vijana kwa ujumla, na nimejifunza mengi. Kwanza tumeshiriki, tumeweza mawasiliano kati ya vijana na viongozi umekuwa kipaumbele. Nimejifunza hilo kwanza kwamba tusiogopane kati ya vijana na viongozi, wote tunaweza tukashirikiana katika kuleta maendeleo.
Jina langu naitwa Mfaume Mohamed. Kwa nilichojifunza mimi kwa siku ya leo ni kuweza kujiajiri kwanza binafsi bila kutegemea mtu ama kuwezeshwa. Pili, shirika linaweza kumsapoti kijana wa aina yoyote kwa kazi yake ambayo atakayohitaji kufanya. Nilichotegemea, nilitegemea vijana hawatotokea, hawatokuwa na mwamko, lakini ni tofauti. Vijana wamekuwa na mwamko sana na ni vijana wengi tuko hapa Kasololo kwa nyumbani.
Asante na shukrani za dhati zikufikie wewe ambaye umeamua kuchagua Icon TV. Mimi naitwa Dan Kaboma, the Icon mwenyewe, steering wa mji, lakini mimi ndo Icon TV CEO. Lakini kuelekea Desemba 22, 2018 ambao tunakwenda kutimiza miaka miwili tangu kuanzishwa kwetu. Na nachukua fursa hii kuweza kuwashukuru wote ambao wameweza kuisababisha Icon TV iweze kuwa kama Icon TV ambapo inaonekana pia sasa hivi. Na kuna changamoto nyingi kwa kweli ambazo pia tumeweza kukutana nazo kama binadamu, lakini kama chombo chingine pia cha habari. Na moja ya changamoto kikweli ambayo naikumbuka mpaka sasa hivi na sidhani kama nitaweza pia kuisahau ni nakumbuka mwaka jana wakati tunatoka kazini, ilikuwa ni maeneo ya Sinza, tuliweza kuvamiwa pia na vibaka na kuweza pia kunyang'anywa vifaa vitendea kazi pia kwa ujumla. Kwa hiyo kitendo ambacho pia kiliweza kuturudisha nyuma kwa asilimia kubwa pia zaidi. Kwa hiyo kikweli ilikuwa ni changamoto kubwa kwa sababu kwanza ilikuwa ni kipindi ambacho tunaanza, unaona. Kwa hiyo baada ya kuturudisha nyuma hatukuwa pia tena na vifaa vingine ambavyo viliweza kutusaidia kwamba sisi tuweze kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo tuliweza kusimama pia kuto kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana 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 sana. Ziko nyingi na tutaendelea kujulishana zaidi kadri ya muda pia utakavyokuwa unaenda kuelekea Desemba 22.